Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kocha mkuu wa timu ya Young Dar es Salaam Africans Mwinyi Zahera amesema kuwa mzunguko wa pili anapata tabu kupata ushindi kutokana na kucheza zaidi ya timu moja akiwa uwanjani. Zahera ameanza kupoteza michezo wake wa kwanza mbele ya Stand United ikiwa ni mchezo wake wa 20, kwani aliongoza timu kucheza michezo 19 bila kupoteza. Zahera amesema wapinzani wao wanacheza mechi zao kwa kutoa ahadi ya fedha kwa wachezaji ili washinde, hali ambayo inamfanya awe kwenye wakati mgumu. Nashindwa kupata matokeo chanya uwanjani, nacheza na timu zaidi ya moja uwanjani, hali ambayo inafanya ushindani uwe mkubwa. Licha ya yote hayo, nashukuru wachezaji wangu wanajituma na inapata matokeo. Ukweli ni kwamba kuna watu wanacheza mechi zetu, wanapaswa wajue kwamba hakuna siri ya watu zaidi ya wawili, amesema Zahera. Zahera amepoteza pointi 2 mbele ya Coastal Union kisha amepoteza nyingine mbele ya Singida United kabla ya kuibuka tena Mkwakwani na kubeba pointi 3 mbele ya JKT Tanzania ambako aliweza kufunga goli 1-0. Haya ni miongoni mwa mazungumzo ya Zahera ambayo yanakuja wakati mfupi ambako ameanza hali yake imeanza kwenda jojo ama vibaya, lakini pia akiwa anaelekea mchezo wa watani wa jadi ambao utachezwa jijini Dar es Salaam, Young Dar es Salaam Africans wakiwa wenyeji. Sasa wako Morogoro kujiandaa na mchezo huu ambao utachezwa na Simba Sports Club katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo wa watani wa jadi ambao macho na masikio ya Tanzania yote yameelekea pale katika uwanja wa Taifa siku ya Jumamosi tarehe 16 Februari 2019. Ni mchezo kata na shoka kweli kweli ambao huu unasubiriwa na wengi wapenzi wa soka pamoja na mashabiki wa timu zote hizi mbili, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kwamba nani ataibuka kuonekana mshindi ama nani atakuwa ni mbabe kati ya timu hizi mbili ambazo zimekuwa ni nguli wa soka nchini Tanzania miaka nenda rudi. Karibu sana kupitia Dream Online TV, subscribe channel yetu, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Baada ya hapo unabonyeza kengele ambayo itakuja pembeni yake. Hii itakusababisha wewe kuweza kupokea notification tu ama ujumbe mfupi pale ambako taarifa inawekwa kama muda mwafaka. Mimi naitwa Kevin Nova, tena nimekusogezea taarifa hii kupitia Dream Online TV. Hakikisha pia una follow account yetu ya Instagram @DreamOnlineTV ili uweze kujipatia updates kibao kwa ajili ya stories zetu ambazo zinapostiwa hapa, kwa ajili pia ya kuhakikisha kwamba unapata nafasi. Tupe maoni yako kuhusiana na mchezo wa tarehe 16 Februari 2019 ambako ni siku ya Jumamosi, Simba dhidi ya Yanga, ambako Young Dar es Salaam Africans ni wenyeji mchezo huu. Je, nani kuibuka kinara mchezo huu na kwa magoli mangapi? Weka utabiri wako hapo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba pia unaendelea kuwa mwanafamilia zaidi. Wewe ni mwanafamilia wa Dream Online TV, we live, we love. Asante kwa kunisikiliza, asante kwa kutazama taarifa zetu mbali mbali.